Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1990. Wanaharakati wadogo kwa wakubwa walijumuika katika uwanja wa Kamkunji tayari kupigania ukombozi wa Kenya. Japo vizazi vya sasa huenda visitilie hilo maanani, ukumbusho wa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1990 una umuhimu wake, ukiwa wakati mwamko mpya ambapo wanaharakati walijitolea hali na mali kushinikiza mabadiliko ya katiba mpya ili kuruhusu kuwepo kwa vyama vingi. Serikali ya wakati huo ya chama kimoja cha KANU ikiongozwa na aliyekuwa Rais Daniel Toroitich arap Moi ilikataa kutoa kibali cha kufanyika kwa mkutano huo, lakini wanaharakati na wanasiasa hao wakiongozwa na Charles Rubia, Martin Shikuku, Raila Odinga, Gitobu Imanyara, Jaramogi Oginga Odinga na wengine waliendelea na mkutano huo kwa nguvu. Vurugu zilizuka jijini Nairobi kwa siku 4 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 20 na zaidi ya wengine 1000 kukamatwa. Baada ya shinikizo hilo, rais wa wakati huo Daniel Toroitich arap Moi alikubali kuwepo kwa vyama vingi.
I am glad to inform Kenyans that I have today assented to the bills as a sign of my commitment to political reforms. When the elections are called, I urge all contestants to ensure that they conduct their campaign in a mature and peaceful manner.
Abdiaziz Hashim, Ebru, Magharibi.